Wapenzi wa Bunge, hopo mpo vizuri kabisa na mnaendelea kufanya vyema kwenye chochote ambacho mnakifanya kwa muda huu. Lakini pia kabla sijaenda mbele kuwaletea mengi ambayo yanaendelea kwa social media, nataka nikukumbushe kama kawaida kutupata kwa sasa ni kupitia akaunti ya Instagram ya politics_east_, ama unaweza ukatupata kupitia ayama_kawi_. Hizo ndo akaunti mbili ambazo kwa sasa tunapatikana baada ya akaunti zetu zingine kuchukuliwa na bwana Instagram siku kadhaa zilizopita. Hivi mnakumbuka kuhusiana na kauli ambayo alitoa kaka wa Diamond Platnumz Romy Jones siku kadhaa zilizopita, na actually ni kipindi ambacho Zuchu amefika pale Usafini kwenda kutambulisha uwepo wa show yake ya usiku wa mahaba Ndindindi. Kuna picha nyingi nyingi zilisambaa kwenye mitandao ya kijamii watu wakizizungumzia kwa namna tofauti tofauti, lakini pia moja kati ya kitu ambacho kili trendi sana ni baada ya Romy Jones kutusanua kwamba Zuchu ni mjamzito. Yeye alisema kama utani tu kwamba Zuchu ni mjamzito, tayari Simba ameweza kufanya yake. Sasa kile kitu watu wengi hawakukichukulia very serious, japokuwa kilipelekea story nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii, but it's confirmed mpaka hivi tunavyoongea Zuhura Othman wa Kopa ni mjamzito na mambo yameshataratadi yamejibu kabisa. Lakini pia mpaka hivi tunavyoongea ujauzito wake uko 50-50, haijulikani kama ataweza kuzaa ama ndo hivyo mambo yameharibika. Of course, kwa sababu mpaka hivi tunavyoongea tayari kuna taarifa ambazo zimetufikia ni kwamba Jumatano ya wiki hii tayari Diamond Platnumz ameweka appointment na daktari saa 1 kamili asubuhi. So Zuhura Othman wa Kopa anatakiwa kwenda kutoa ujauzito. Sasa sijajua kwa nini amechagua kufanya hivyo Simba Diamond Platnumz kutoa ujauzito wa kwake Zuchu, na maybe kwa sababu mama haja approve Zuchu kuzaa na Diamond Platnumz, na kwa sababu tu hamtaki Mzanzibari, anaona kama ni threat, anamroga na nini na nini. So mambo ni mengi mpaka hivi tunavyoongea, tunazo za ndani kabisa, ikisemekana tayari Simba Diamond Platnumz ikaweka appointment na daktari wao wa kifamilia ambaye ndo mtunza siri za familia, na Jumatano hii Zuchu anatakiwa kwenda kutoa ujauzito. Anatakiwa kwenda kutoa ujauzito na ameambiwa awahi asubuhi kabisa mapema kabla hajapata chakula chochote kile, ili aweze kutolewa kwa ufasaha kabisa na mambo yake aweze kuwa sawa. So vitu ni vingi sana nawaambia mpaka hivi tunavyoongea. Na Zuchu licha ya kwamba kuna hizo appointment na nini, lakini ameendelea pia kuwatia jamba jamba, ameendelea kuwatia washawasha, ameendelea kuwapa kile wanachostahili familia ya Simba Diamond Platnumz, na wameendelea kuhaha kinomanoma. Kama mmekuwa mkinotes na kufuatilia vizuri, Mama Dangote hata siku ya jana kwenye event ya Women International Day alikuwa design fulani kama hajafurahia kuwa kwenye compound moja na Zuchu. Na walionekana kuchuniana sana, kila mtu akijimwambafai kinamna yake. Of course Mama Dangote aliingia pale Mlimani akiwa na Rolls Royce, gari ile ya Diamond Platnumz Rolls Royce, wakati pia Zuchu naye akatinga na gari nyingine ya kifahari. Ilikuwa ni furu mashindano, kila mmoja akijaribu kuonyesha yeye ni favorite kwa Simba Diamond Platnumz. Of course naweza kusema wanamuweka kwenye wakati mgumu sana Diamond Platnumz kutokana na yote ambayo yanaendelea, maana yeye ndo anakuwa mtukati pale. Siku ya jana aliweza kumtakia heri ya siku ya wamama duniani mwanae, I mean mama yake Simba, yani Diamond Platnumz alimtakia mama yake siku ya wamama duniani, lakini pia akamtakia Tiffah na baadaye akamtakia pia Zuchu. So design fulani kama alikuwa na hasteti kumtakia Zuchu, lakini pia akaona no, no way, this is my love na nini na nini, akawa amefanya kuwatakia wote watatu na akidhihirisha kwamba hao ndo wanawake wa muhimu zaidi kwa sasa kwenye maisha yake. Watu wakaongea vitu vingi sana, wakasema so this time around Wale baby mama hawajapata nafasi ya kupewa umuhimu kwenye maisha ya Diamond Platnumz. Saizi Simba amekolea sana kwa Mzanzibari kiasi kwamba hawafikirii hata mababy mamas kama ambavyo alikuwa akiwafikiria huko nyuma. Tunafahamu mara nyingi hata alipokuwa akitaka kiki utakuta anajiassociate na baby mamas wake ili watu waweze kumzungumzia na kumpa kiki. Lakini kwa sasa kiki yani anaona bora afanye na watu wengine baki kabisa na sio wale wale ambao wapo kwenye cycle yake. Na maybe ameamua kubadilisha strategy kwa sababu anaona design fulani kama watu tayari wamemzoea kwa namna hiyo na wameamua tu kumwacha kama ambavyo amekuwa akiachwa. So mambo ni mengi sana kwa hivi sasa, lakini pointi kubwa ambayo mimi imenileta hapa nikakuletea hii story ni kile ambacho kinafanyika siku ya leo, Jumatano hii ya leo. Leo tunafahamu ndo Jumatano na tayari Zuchu alikuwa na appointment siku ya leo. Sasa bado tujapata uhakika kwamba je, tayari kashafika kumuona daktari na imekuwaje baada ya kuonana na daktari. Sasa naweza kusema kwa kipindi hiki Simba Diamond Platnumz amepata kupoteza watoto wawili sasa. Kwa sababu Aaliyah alitoa ujauzito, nimeshawaletea story kuhusiana na hiyo, na alifanya ni 2 weeks before leo, tunaweza kusema ni 2 weeks ama 1 week. Sikumbuki story nimeileta lini, lakini ni story ambayo tayari nimeileta hapa. Na saizi raundi hii ni zamu ya Zuchu. So kama wote wangeamua kuzaa ni design fulani, kama wangepishana siku tu, wangepishana miezi labda miwili au mmoja, kwa sababu ujauzito wa Aaliyah tayari ulikuwa mkubwa, huu wa Zuchu bado ulikuwa mdogo mdogo. Kwa hiyo wangepishana kwenye miezi miwili mmoja hivi, alafu wote wangekuwa mambo bambam. Yaani hii ilikuwa inakwenda kutokea ile ya Hamisa Mobetto na Zari the Boss Lady. Nafahamu wote walibeba ujauzito kipindi ambacho wamepishana kidogo, na ndio maana pia bato kati yao ilikuwa kubwa sana, ikapelekea vitu vingi sana kuibuka. Na kipindi hicho Zari alikuwa na ujauzito wa kwake Nillan, lakini pia kwa upande wa pili Hamisa Mobetto alikuwa na ujauzito wa Dylan. So mambo yakawa mengi sana. Alafu sasa watoto wote design fulani kama ikatokea tena kwa Simba wakakoswa mahaba, kwa sababu wote wakawa wanampa doubt kwamba sio wa kwake. Ikabidi kwa Dylan wafanye vipimo vya DNA test, lakini pia kwa Nillan walifanya vipimo na mambo yakasha kuwa mengi sana. Ndio maana saizi mnaona hata Madangote anapata jeuli ya kuposti vijembe akidai damu mbili za Simba Diamond Platnumz ni Tiffah pamoja na Naseeb Junior. Maybe kuna siri ya mtungi ambayo wao kama familia wanaijua na ndio maana wanaendelea kufanya ambavyo wanaendelea kufanya. Sijajua sasa kinakwenda kutokea nini, na saizi bado tunaendelea kufuatilia za ndani kabisa tuweze kujua, je, mipango ya Simba kuitoa mimba ya Zuchu imefanikiwa ama imekuwaje? Sasa ili uwe wa kwanza kujua kitakachotokea, unachotakiwa wewe kukifanya ni simple tu, ni kuendelea kubaki hapa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kuzipewa taarifa punde tu chochote kile kipya kitakapotufikia. Pia usisahau kulike, kucomment na kushare pia, kwa sababu unajua kabisa ukifanya hivyo ndo kitu pekee ambacho actually mie kwa upande wangu nitakwambia umetisha sana kukifanya. Kwa hayo machache nikikuaga sio mbaya, tafadhali tukutane wakati ujao. Usisahau tu na kupenda sana na kuthamini sana, japokuwa kwa hivi sasa sina lingine lile la kusema.